Karibu sana bwana, tutazame kurasa za nyuma. Mdofi yuko hapa, anatokea Udofini.
Salama jamani.
Tuko vizuri, karibu sana bwana.
Kweli? Ah, okay. Sasa jamani, nahisi kama siko poa poa hivi.
Unaumwa unatoka toroke au inakuwaje?
Mimi hapana, sitoroki, ila nitabaki tu hapa hapa. Bwana Kosa, niambie ndugu yangu.
Tabaki hapa hapa.
Kuna mwekundu.
Mimi mnyama. Au
Mnyama kwa maana ya wewe ni nyama au mnyama kwa maana gani?
mimi Msimbazi.
Ah, wewe Msimbazi.
Kwa sababu si nafanya kazi mimi Simba. Simba Sports Club.
Leo uko tofauti sana mwanangu.
Leo why
Uko tofauti sana mshikaji wangu.
91.3 Dream FM Mbeya.
Kwanza sijawahi kukuona ukiwa umevaa kofia, lakini sijawahi kukuona ukiwa na aibu.
hujai kuniona hivi hivi.
Sasa sijaelewa. Karibu sana bwana, tupitishe kwenye kurasa za nyuma za magazeti.
Bwana, sasa gazeti la Mwananchi, mshituko wanasoka. Mshtuko wanasoka. Kocha wa Simba wenzake wanaswa wakidaiwa kuwa na kilo 34 za heroin.
Kocha wa Simba.
Kocha wa Simba
Mgunda au? Si ndo kocha?
Gunda kwamba saizi ameanza kuuza unga.
Si ndo kocha? Si ndo kocha?
Juma Mgunda, kocha wa Simba.
Si ndo kocha wa Simba.
Tunaendelea. Yani huyu bwana alivyokamatwa Mbweni kambini.
Okay.
Wapi kambi alikuwa anafanyaje?
Kweli.
Kambini.
Kwa hiyo wakamkataa.
Nani hao? Simba wakamkataa.
Wakamkataa wanasemaje?
Wanasema wao hawamtambui. Hawamtambui kabisa.
Yaani kivipi ana?
Sawa, tusikilize mamlaka inasemaje kuhusiana na tukio hilo.
Watuhumiwa 9 ambao wamekamatwa, na hawa wanakamatwa kuhusiana na kukutwa na heroin kama nilivyosema hapo, kwa maana kwamba wamekutwa na jumla ya kilo 34.89. Majina ya watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Kambi Zuberi Seif. Huyu Kambi Zuberi Seif shughuli zake zaidi yeye ni mfanyabiashara, lakini pamoja na biashara zingine anazofanya yeye ndiye mmiliki wa kituo cha Cambiaso Sports Academy. Ndugu wanahabari, mtuhumiwa wa pili ambaye anashikiliwa kufuatana na kukutwa na heroin anaitwa Mwarami Saidi Mohamed Sultan. Huyu umri wake ni miaka 40, ni mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mwarami kazi anayofanya yeye ni kocha wa timu maarufu jijini Dar es Salaam na Tanzania iitwayo Simba Sports Club. Na huyu kocha yeye nafasi yake kubwa ni kocha wa makipa.
Hii ni Checkpoint ya Dream FM.
Sawa bana, anasema huyu kocha yeye ni kocha wa makipa.
Wa makipa.
Sawa bana, tuendelee na kurasa za nyuma bana Tinda.
Oya, vipi baba? Mbona unasinzia?
Nini?
Huyu jamaa vipi tena?
Una shida gani ndugu yangu?
Oya, kalala huyo. Ah, kalala bana. Huyo kalala.
Jamaa.
Wewe jamaa.
Oya, vipi?
Oya, vipi wewe?
Eh. Oya, mbona unapiga usingizi ndugu yangu?
Oya.
Vipi jamani?
Vipi mwanangu? Kuna shida gani ndugu yangu? Kuna shida gani?
Sina shida.
Nini sasa?
Umekula nini?
Mbona unasinzia, unalala? Umekula nini?
Sielewi leo.
Unalala hadi kazini ndugu yangu. Unalala hadi kazini.
Alafu hii kitambaa hichi nini?
Kitambaa?
Hii nini bana?
Ha? Ameweka nini? Kaweka nini huyu jamaa?
Hamna, hii ni dawa, hii dawa yangu jamani.
Dawa ya nini? Ya kuondoa usingizi? Au
Kuna dawa jamani dukani inauzwa ya kuondoa usingizi.
Bana, hichi kitu cha tofauti bana.
kitu gani?
Hichi kitu bana cha tofauti bana.
Nini hicho bana?
Kitu gani jamani?
Hizi si heroin hizi dawa hizi.
Jamaa na heroin eh?
Hizi si dawa hizi.
Kosam,
Hapo anasinzia.
Wewe jamaa vipi? Umekuja na nani hapa?
Kosam,
Wewe nani? Mimi nafahamia wapi?
Wewe.
Mimi huyu jamaa tunafahamiana tu, amekuja kwenye klabu muda mfupi tu, tulikuwa na mkataba naye kama tulikuwa na mkataba wa mwezi mmoja msingi, lakini alikuwa ni wa mpito.
Kosam, mnanikataa. Kosam.
Ni wa mpito.
Mkataba wenyewe haukuwa wa uhakika.
Wa uhakika.
Na ndio maana kwanza anaitwa Mwanani, hata jina lake unajua bado sijalishika vizuri.
Mdofi huyo. Huyo mdofi huyo.
Mdofi. Hata jina lake lenyewe sijalishika vizuri.
Kwa hiyo bosi wake hujalishika vizuri jina lake, sio?
Jina lake. Tuko naye muda mfupi.
Angalia mwenyewe hivi.
Hizi ni
Au ndio umemtuma ndugu yangu ili.
na ni matatizo haya.
Umemtuma wewe.
Wapi ni mtume?
Umemtuma wewe, sio?
Hawezi kufanya vitu kama hivi. Hakuna mwana Simba anayeweza kufanya vitu vya namna hii.
Kosam. Kwa hiyo mnanikataa, mnanikataa.
Hayupo. Hayupo mwana Simba wapi?
Kwa hiyo bwana mdofi, bosi wako nani hapa?
Bosi
Wewe bosi wako nani?
Malizana naye bana.
Kosam.
Bosi wako nani bwana?
Kosam, mnanikataa, mnanikataa kweli?
Mpeleke bana kwa kumpeleka. Hapa sisi muda mfupi kabisa tumekuwa naye, mkataba wake unaisha wiki ijayo.
Mnanikataa? Mnanikataa?
Wiki ijayo.
Umeisha mkataba.
Kwa hiyo mnanikataa?
Nenda naye bana.
Kwa hiyo wananikataa?
Wanakukataa bana. Sasa wewe itabidi twende bana vizuri ukatuambie. Wewe unakujaje ofisini unalala hapa?
Jamani.
Afu ueleweke eleweki bana. Kwanza wewe subiri kwanza.
Kwa kweli.
Hujawahi kuja ofisini umevaa kofia. Hiyo kofia sasa vipi tena?
Si ndo desturi ya klabu.
Hujawahi kuja hapo ukiwa umebeba mafurushi ya nini ya nini. Unakujaje unalala unakoroma hapa kazini mshikaji wangu?
Jamani, nilipitiwa na usingizi kidogo.
Usingizi gani wewe?
Kweli leo wananikataa?
Wanakukana bana. Wanasema wewe hata hawakuelewi, wewe haueleweki.
Wananikana. Kwa sababu gani?
Bana sasa na sisi hapa bana kwenye checkpoint tunasema hivi, kuanzia leo wewe hatukujui. Kwanza wewe tulikuazima kwenye michezo.
Na nyinyi mnanikataa? Mnanikataa?
Wewe tulikuazima kwenye michezo. Kwa hiyo tutaomba urudi kwenye michezo.
Ni kweli. Mimi naamini Mungu atanisimamia, atanisimamia.
Sisi hapa kwenye checkpoint tubaki tuendelee wengine. Haya bana, amsha zako bana.
Sawa. Kweli mnanikataa?
Amsha zako. Wewe nenda bana,
Niondoke?
urudi kwenye dara yako ya michezo bana. Wewe unakujaje hapa na mambo ya ajabu ajabu?
Sawa, sawa tu.
Rudi.
Sawa.
Rudi.